Na ufugaji wa samaki kaunti ya Kajiado umeanza kupata umaarufu miongoni mwa wafugaji ambao kwa muda mrefu wamekuwa kujishughulisha na ufugaji wa mifugo kama ng'ombe na mbuzi. Wafugaji hao wanasema kilimo hicho kimetoa njia mbadala ya kupata mapato, kwani mabadiliko ya tabia nchi imesababisha waanze kutafakari njia mbadala za kupata riziki. Robert Masai na mengi zaidi.
Katika kijiji cha Engirgir hapa Kajiado Mashariki, shughuli za uvuvi zinaendelea. Kundi hili almaarufu Narupil linaendeleza ufugaji wa samaki. Eneo hili sawa na maeneo mengine hapa Kajiado linafahamika sana kwa ufugaji, lakini taratibu za ufugaji wa samaki zimeanza kushabikiwa na wenyeji.
Tulikuwa tunafuga ng'ombe, mbuzi na tunaona kiangazi inatuletea shida ya kufuga nazo. Juu saa zingine hata nchi yetu imejaa, tumekuwa wengi, hata mashamba pia imekuwa kidogo kidogo, na kiangazi pia inakujanga mara mingi, imekuwa inaongezeka. Sasa tukaona tena hii biashara ya samaki imekuwa tena manufaa kwetu.
Ukiwa na maji kama hii sasa, mkulima unaweka samaki yako pale, unaongojea zive, unapeleka kwa soko. Na pia samaki haina ile kiangazi, na hii ni rahisi kufuga.
Ufugaji wa samaki awali ulikuwa ni suala geni hapa Kajiado, lakini kwa miaka ya hivi karibuni kilimo hicho kimeanza kupata umaarufu, ambapo pia umeongeza mapato kwa wafugaji.
Tangu tumeanza tumeshafuna mara moja. Tuna samaki hapa aina ya tilapia na catfish. Catfish inaingia mpaka kilo 6 na tilapia mwisho kabisa ni nusu kilo. Nina ile tilapia weusi na niko na zebra tilapia ambayo wale zebra tilapia wale weusi wanafanya vizuri kuliko zebra tilapia, wanakuwa wakubwa kidogo. Na hii mradi hii samaki wanakuwa tayari baada ya miezi 7 ama 8.
Hata hivyo, kama biashara nyingine ile, changamoto hazikosi. Mbali na suala la gharama ya juu ya kupata chakula cha kuwalisha samaki, soko miongoni mwa changamoto nyingine, ujuzi wa kuwashughulikia na kuwavua samaki bado unahitajika.
Kama inawezekana waweke vijana kati ya mradi hii ya kudaip, ndio wawe wako na ujuzi wa kutegemea kaunti yao kuliko kutegemea kaunti zingine.
Hata hivyo, tayari serikali ya kaunti ya Kajiado kupitia kwa Wizara ya Kilimo imeanza kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wakulima wananufaika na mradi wa samaki kupitia kwa mafunzo ambayo yanaendelea kutolewa.
Hiyo masomo ya samaki imefanya tumeweza kurealize kwamba tunapata watu wengi wanatamani ufugaji wa samaki, wanatamani kuondokea ufugaji wa ng'ombe ama kuintegrate, kuchanganya ufugaji wa ng'ombe na mashamba na ufugaji wa samaki.
The future of fish production is very bright. A lot of consumers are going towards consuming white meat, and fish is prominently one of them. And therefore, big profits await those who will produce this in the near future.
Robert Masai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.